Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Mungu atupenda akatoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, ili kwa kila anayemwamini apate uzima milele, ili kwa kila anayemwamini apate uzima milele. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Ndugu, usipompenda ndugu umuonaye kwa macho yako, utawezaje kumpenda Mungu ambaye haujamuona? Utawezaje kumpenda Mungu ambaye haujamuona? Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Unasema na tupendane kama alivyotupenda Mungu, tuonyeshane pendo la kidugu na tutamshinda shetani. Tuonyeshane pendo la kidugu na tutamshinda shetani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu, halina kifani. Tukushukuru Mungu, twakusifu, twakutukuza. Pendo lako kwetu kweli ni la ajabu.
Halina kifani.
Na wasalimu wapendwa kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana.
We thank God very much.
Juzi hata jana
Recently, even yesterday,
nilikuwa nikiambia wahubiri wenzangu,
I was telling my fellow preachers,
tuombeni
let's pray
watu wapewe kuamini kazi kuliko hilo neno.
that people may be given to believe in the work more than the word.
Eh?
Yep.
Hizo kazi tu.
Just the works.
Waangalie hizo kazi kwanza.
They should look at the works first.
Neno likija basi wanaokoka.
If the word comes, they'll be saved.
Hata hachukui muda mrefu.
It won't take long.
Yesu ndivyo alivyosema kwamba angalieni hizo kazi kwanza.
That's what Jesus said, that look at the works first.
Na wengi hawaangalii kazi.
And many don't look at the works.
Hawaangalii.
They don't look at them.
Kuna watu hapa wameponywa ile mishipa,
There are people here who have been healed of hydroceles and so many other problems.
shida nyingi. Watu hawaangalii hizo.
People don't look at those things.
Wanataka kuangalia la leo.
They want to look at this thing of today.
Ni sawa, changanya na yale uliyoyaona kwanza,
It's quite all right. But add up with whatever you saw first.
na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And God will do some very great work with you.
Watu wapewe kuamini zile kazi kwanza,
That people may be given to believe in the works first.
alafu akija kwa neno, hakuna maswali mengi, ni kusema niombeeni tu
So when they come to the word, no, there won't be any more questions. It's just to say, pray for me.
basi.
That's it.
Maana hizo kazi peke yake zinatosha,
Because the works alone are quite sufficient.
hizo kazi peke yake.
And the works only.
Kwani sisi tuko hapa tulikuwa hatuwezekani huko nje.
Now that we're here, it wasn't possible to contain us outside there.
Mama alionya acha pombe, wewe unaendelea.
Our mother warned, do away with liquor, but you continued.
Lakini angalia leo uko hapa,
But look, today you're here.
watu wanakunywa hata wanawashikitikia.
People are drinking. In fact, you're so sad against them.
Nasema na hawa jameni, hawajui hiki kitu ni kibaya.
You say, how about these people here? Don't they know that this thing is bad?
Na wewe ulikuwa hata unalala huko.
And they used to sleep there.
Leo tuko hapa kwa ajili ya maombi.
Today we're here for the sake of prayers.
Hizi ni kazi za kuangalia ndugu zangu,
These are works to look at, my dear brethren.
kwako, hata kwa wengine.
To you and to others.
Hata fulani naye yuko hapa,
So so and so is also here.
hata huyu naye yuko hapa, hata yule naye anakuja.
So this one is also here. And that one comes also.
Hakika kuna Mungu.
Surely God is there.
Kazi kama hizo ukiziangalia unaokoka.
Now, if you look at such works, you'll be saved.
Hata kabla ya Injili
Even before the gospel.
ulikuwa hulali mpaka ulale na tumbaku mdomoni,
You were not able to sleep without snuff in your mouth.
ule tena uingie usingizini na iko humu mdomoni.
You keep it in the mouth and go to sleep.
Na kitu cha ajabu hutameza.
And the wonderful thing is that you will never swallow it.
Ukiamuka unatupa.
If you wake up, you spit it out.
Hayo yote Yesu aliyamaliza.
Now Jesus completed and finished all those things.
Si alikwisha?
They were finished one day.
Watu kwanza wapewe kuangalia zile kazi kwanza.
May people, first of all, be made to look at the works first.
Hata saa hii, hata tukiambiwa tuko mbali,
Even at this time, so if we are told that we're there,
maana tutaomba watu wapewe kuamini hizo kazi,
because we shall pray for people to believe in the works, that they may see them and believe them, first of all.
wasione na wasiamini kwanza. Amen.
Amen.
Kazi ni kitu muhimu sana.
The work is a very important thing indeed.
Kazi ni kitu muhimu sana.
The work is an important thing indeed.
Ni ushuhuda mkubwa sana zile kazi zile.
It's a very great testimony. Just the works.
Haya, Lazaro akafufuliwa.
Okay. And Lazarus was resurrected.
Hizo ni kazi nzuri.
Those are good works.
Wengine wakateta nazo,
And some fought against them.
wanasema sasa tukimwacha huyu mtu
They said, if we let this man remain as loose as he is, in the first and second years,
mwaka mmoja, mwaka wa pili, sisi hatuna mahala pa kuombea.
then we shall have no place to worship.
Ni Yesu amemfufua Lazaro.
It's because Jesus has resurrected Lazarus.
Ndugu zake wana furaha,
His siblings were very happy.
lakini wengine
But some of them,
tena si wale ambao hawajui mambo ya kanisa,
not only those people who knew about the church, they are the people who knew the church.
ni wale wanajua, wakafanya mkutano kao ka dharura.
They made a very urgent meeting.
Mnaonaje nyinyi?
How do you find this thing?
Huyu mtu tumfanyeje?
What do we do to this man?
Maana tukimwacha huyu sisi tutakosa mahala pa kuomba, watu wote wataenda kule.
Because if we leave him, we shall not have any place to worship. Then all the people will go to him.
Huyu ni kuuawa.
This man must be killed.
Hata leo ni hivyo, hata sasa ni hivyo.
It's the same thing even today. It's the same thing even now.
Mwingine hataki waone Mungu ameponya mtu pale,
One doesn't want to see God having healed somebody there.
ameokoa mwingine pale, hataki.
He has saved another one there. He doesn't want that.
Lakini akiambiwa mchawi yuko pale, anakimbia kama ulivyosikia.
But if he's told there's a witch there, they'll run away as you have heard.
Uchawi umeandikwa hapa,
Witchcraft has been written in the Bible,
lakini haumuhusu mtu wa Mungu,
but doesn't concern the man of God.
lakini umeandikwa hapa.
But it's written here.
Lakini wanaambiwa waongo na waoga na wachawi wako pamoja,
But they're told liars and the fearful ones and the wizards are together.
wako huku.
They're there.
Lakini mtu wa Mungu, hayo mambo si yake.
But a man of God, and those affairs are not his.
Wakafikiria ni mchezo.
They thought it was a joke.
Katokea mchawi mmoja.
One wizard came out.
Haya, wakaja kwa Paulo.
Okay, they came to Paul.
Kwanza kuna Paulo alikuwa ameombea mkubwa mmoja.
Paul had prayed for a certain boss.
Sasa anafuata Paulo, naye mchawi akamfuata huyo mkubwa
Now they followed Paul. And the wizard followed the boss
kumtia moyo wa kuacha imani.
to encourage him to do away with faith.
Paulo akajua, akaenda na Yesu wake, akamwambia, ewe mwana wa Ibilisi,
Paul knew that. He went with his Jesus there and said, you son of the devil,
usiache kuziharibu njia za Mungu zilizonyoka, toka uwe kipofu kutoka saa hii.
who doesn't want to destroy, who does always want to destroy all the ways of trading ways of God.
Ngi atoroka nayo
Get out and remain blind this time. Now, he remained very blind.
na haoni hata ndunguri yake hajui iko wapi.
He didn't even see, he didn't see where his charms were.
Kwa hivyo mtu aliye katika Yesu ni mwamba mkuu.
Therefore, anyone in Jesus is a very great rock.
Haya, angalia, hajui ataenda wapi.
Okay, now look. He didn't know where to go.
Uchawi, mchawi ni roho chafu.
Witchcraft, any wizard, that's an evil spirit.
Basi ili ujulikane unayo, ndio unaenda katafute tafute miti shamba.
That's all. For it to be known that you have it, then you go to look at some certain native medicines.
Uchawi ni ile roho chafu.
The witchcraft is the evil spirit.
Lakini palipo watu wa Mungu haikai,
But then, where people of God are, it doesn't stay there. It doesn't stay there at all.
haikai kabisa. Haya, mmoja kazi yake anaganga watu,
Okay, one's work was to treat people. He was treating people.
anaganga watu, na kina Paulo anapita pale,
And Paul was passing by.
halafu anaacha ndunguri zake.
And then he did away with his charms.
Ndugu zangu, hawa ni watu wa Mungu.
My brethren, these are people of God.
Paulo akajua hii ni hila ya pepo hii.
Paul knew this is just the devil's receipt.
Mbona Jumapili hatui pamoja?
Why aren't we together on Sundays?
Anataka kutupumbaza tuseme tunamshirika hapa.
He just wants to stupefy us. We know that our follower here.
Akamgeukia akamwambia, hebu soma Matendo 16:16.
He turned against him and told him, now read the book of Acts chapter 16, verse 16.
Injili imeanza.
The gospel has started.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo waaguzi akatukuta, aliyewapa bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Now it happened as we went to prayer that a certain slave girl possessed with a spirit of divination met us, brought her masters much profit by fortune telling. This girl followed Paul and us and cried out, saying, these men are the servants of the Most High God who proclaim to us the way of salvation.
Alafu ikawaje?
And then what happened?
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
And this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, I command you in the name of Jesus Christ to come out of her. And he came out that very hour.
Pepo ya uganga akatoka.
The devil of divination got out. Divination got out.
Aliporudi nyumbani,
When she went back home,
ule mfuko ambao hutilia kuku zake hana.
the bag in which she put her chicken wasn't there.
Imekuwaje?
Now what is it?
Akawaeleza.
She informed them.
Watu wakatoka wanatafuta Paulo.
People got out looking for Paul.
Vita vimeanguka.
The war has broken now.
Kwa nini umemtoa pepo?
Why have you cast out that devil?
Na sisi wenyewe tulikuwa tunapata kitu.
And we're getting something from her anyway.
Eh?
Yep.
Waganga wana fitina.
All the physicians are filled with discord.
Wana fitina.
They have lots of discord.
Usiogope uchawi, ogopa dhambi.
Don't fear witchcraft. Fear the sin.
Huo ndio uchawi mbaya kabisa.
That's the greatest witchcraft, in fact.
Wewe ogopa watu, unasema kuna wachawi, kuna wachawi.
You fear people say they are wizards and witches.
Tuogope dhambi.
Let us fear the sin.
Tusiwe kama watu wa Nairobi wanasema.
We should not be like Nairobi people who say,
Watu wa Nairobi wanaogopa mvua,
people in Nairobi fear the rain,
lakini magari Hata anafanya anaigusa isimame, yeye apita naenda.
But motor vehicles, he'll touch it so they may stop for him to pass and go on.
Lakini wakiona mvua ndio hiyo mbio.
But when they see the rain has started, they run.
Sisi tusiogope wachawi.
We should not fear the wizards. Oh no.
Tuogopeni Mungu peke yake.
Let's just fear God alone.
Wiki zilizopita
The past weeks, there was a word.
kulikuwa kuna neno linasema akawaita wanafunzi wake akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo zote.
It said, yeah, he called his disciples and gave them power and authority over all the devils.
Kwa hivyo tembea na mamlaka ya Bwana Yesu.
Therefore, you walk along with the authority of the Lord Jesus.
Maana kuna watu kweli wanakesha macho,
Because there are people who remain awake all night.
ukashike mtu kichwa au mkutano kama ule ambao unakuwa hapa,
You go and hold somebody by the head, or maybe the crusaders we have had here.
halafu useme tokeni pepo za uchawi
And you say, get out, you devils of witchcraft, and all the genies.
na majini, tumerudi ugangani.
Then we've gone back to treatments.
Huyo pepo na lugha yake hapo ya kutolewa.
The devil has got his language here of to be taken out.
Unataja Yesu,
You just mention Jesus.
utaji uchawi, unataja Yesu mwana wa Mungu.
You don't mention a wizard. You mention Jesus, the Son of God.
Mashetani wanamjua,
The devils know him.
zitatoroka. Haya, watu wa Mungu wanabaki fresh.
All of them will run away from him, that person. And the people of God remain very fresh.
Amen.
Amen. Yep. Oh no.
Yatosha, yatosha, yatosha tuliokuwa huko.
It's quite enough, quite enough. We have been there.
Tulienda ugangani na kuku zetu hatukupona.
We went for treatment with our chicken there, but we were never healed.
Ni kusingiziana.
It's just slandering each other.
Imeandikwa hapa, kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kufa.
It's written here. There's a day of your birth and there's a day of death.
Watu wameiacha hivi.
The people have done away with that.
Atakayekufa amerogwa, atakayekufa amerogwa.
Whoever dies, they say he's been bewitched. Whoever dies, they say he's been bewitched.
Nani huyo asiyekufa anaroga watu?
Now, who is that who doesn't die, but instead he bewitches people?
Haya, kutoka leo ukisoma Biblia yako, tukisema hakuna uchawi, wewe utapinga, kwa sababu hapa hata hapa imeandikwa,
Okay, from today, if you read your Bible, when we say there's no witchcraft, you will oppose. Because it's been written down in the Bible also.
lakini haimuhusu mtu wa Mungu hayo.
But doesn't concern any person of God at all. Oh no.
Mtu wa Mungu yeye analala na kuwaombea peke yake.
A man of God will just sleep and praying for those people. Just that.
Watu wamevaa hirizi mbele na nyuma na kando na kando,
People are wearing charms all around them.
tena shida iko.
And the problem remains there.
Uchawi mkubwa ni kuacha dhambi.
The greatest witchcraft is to do away with sin.
Ukiacha dhambi tu basi mashetani wanakuacha, hilo peke yake.
Once you forsake sin, that's all. The devils will leave you, just that alone.
Lakini unahangaika usiku, hata unalaumu wa mama wengine, asema huyo aliniroga hata tukaachana na bwanangu.
But if you wander at night and you blame certain mothers and ladies, you say, this one bewitched me until we did away with each other with my husband. Oh no.
Hiyo ni fitina ya pepo.
And that is discord of the devil.
Wewe twende mbele, hata yaache nyuma kabisa, twende mbele na utamuona Bwana Yesu mwana wa Mungu.
Let's go forward. Leave those things far behind you and let's go forward. And you'll see the Lord Jesus, the Son of God.
Amen.
Amen.
Wiki
Last week,
iliyopita nilishuhudia neno hapa, ndugu zangu,
I testified of something here, my brethren.
roho ya kujikataa,
The spirit of refusing oneself.
roho ya kujikataa.
The spirit of neglecting oneself.
Esau akamwambia ndugu yake Yakobo,
Esau told his brother Jacob,
wewe nipatie tu hiyo dengu.
just give me the pods.
Yakobo akamwambia niuzie huo ukubwa wako.
And Jacob told him, sell for me your birthright.
Akamwambia nakupa leo,
He told him, I'm giving you today.
huo ukubwa utanifaa nini?
What good will that birthright be to me?
Kwanza mimi mwenyewe niko karibu na kufa.
In fact, I'm just about to die.
Akapewa sahani ya dengu.
He was given a plate full of that soup.
Amejikataa jameni.
He had refused himself, my dear.
Sasa kuna watu duniani wamejikataa
The people on this earth who hate themselves completely.
kabisa. Ndio nasikia wengine wamejitupa kwa maji,
That's why we hear some having thrown themselves into water.
wengine wamekula sumu, wengine wamejifunga kamba.
Others have taken some poison. Others have strangled themselves with a rope.
Si roho nyingine, ni ya kujikataa,
It's none other spirit it's that one who refusing one another, oneself.
roho ya kujikataa.
The spirit of refusing oneself.
Wakati mimi ni kijana
When I was still very young,
na dada zangu wawili,
I had my two sisters.
sasa wao wamefunga sidiria
Now then, they were wearing braziers.
wanatwanga,
They were pounding maize.
na mimi nami na kinu changu pale.
And I had my pounding pot there.
Lakini sasa mimi nami hata nikatamani kama ingekuwa mke,
So I said, had I been a woman, I would be like that also.
si nami ningekuwa na mimi niko vile.
Nikatafutiwa zile tunguja mwitu zile.
Now they gave me certain fruits, the wild fruits.
Sisi tunazita tondo.
We call it tondo, but the wild fruits.
Wekwa hapa akafungwa tambara huku.
They were put down here. I was tied with something here.
Haya. Haya nami natwanga.
Okay, I was pounding as well, looking like a lady.
Si nimejikataa kuwa Mungu.
I refused myself to be a man.
Nimejikataa.
I refused myself.
Nimerudi huku.
I'd gone out this way. What?
Nilipokuja pata akili, nikasema haya, mimi ni mume si mke.
But I got the understanding. I said, that's it. I'm a man now. I'm not a woman.
Hata leo.
And even today, now the people who refuse themselves,
Sasa kuna watu wanajikataa. Anasema mimi ningezaliwa mume.
they say, I would have been, it would be better if I was born a man.
Unamfanya Mungu alikosea.
So you want to say that God made a mistake?
Ningezaliwa mume.
I would have been born a man.
Hata wengine waliambiwa na baba zao huko nyumbani,
Some were told by their fathers at home,
kama angezaliwa mume, hii mtoto wangu huyu,
if this child of mine was born a male, she would be very useful to me.
huyu angenifaa sana huyu. Sasa kutoka hapo nashikitika hata leo.
Now from that moment, we became so sad even today.
Sasa watu wengi wameingiwa na pepo mume.
Now so many people have got this male demon.
Kazi zote, kunena kote, hata mume anaye hamuoni kitu.
All the works, all the speaking. She has a husband also, okay, but he's done nothing to her.
Tukaiombea hii roho ya kujikataa.
And we prayed over this spirit of refusing oneself.
Ilimfanya Esau ajikatae, akauza uzaliwa wake wa kwanza.
It made Esau to neglect himself. He sold his birthright.
Huko ni kujikataa.
And that means refusing himself.
Turudi kwa Mungu wetu, tumwambie Mungu tunakushukuru vile ulivyoniumba, hukukosea, hujakosea.
Let's return to our God. We tell God, we thank you. Now that the way you created me, you didn't make any mistake. You have not made any mistake for that.
Tumshukuru Mungu.
Let's thank God.
Lakini unashikitika,
But you are now sad.
wengine wanachukia masikio, singetaka masikio kama haya, vitu vingi tu.
Some hate their ears. I never want to have such ears. There's so many things, in fact. Don't refuse yourself.
Usijikatae. Mungu aliumba akamaliza,
God created and finished.
sisi kumshukuru tu.
Let's just thank him.
Amen.
Amen.
Naamini hapo tuko pamoja.
And I believe we are together there.
Jumapili ya leo, Jumapili ya leo kuna neno tu,
This Sunday, there's just one thing.
na Mungu mwenyewe ndiye atakayezungumza,
It's God himself will say that word.
atanena na sisi, kwa sababu mwanadamu anasumbuka, lakini hasumbuki kwa sababu hajui njia.
He'll speak to us. Because the human being is suffering, but doesn't suffer because he doesn't know the way.
Walioandikwa kazi, walioolewa, walioandikwa kazi hufutwa na hiyo dhambi,
Those who are employed, those who are married, those who are employed, they are sacked off because of that sin.
hufukuzwa na mume kwa hiyo dhambi.
They're chased away by their husbands because of that sin.
Hiyo dhambi ndio inafukuza watu makazini na kila mahali.
That sin chases out people from their jobs and everywhere.
Hata uwe msichana mrembo,
You may be a very beautiful girl, yeah.
kitakacho kufanya utengwe mbali,
The thing that will make you be separated, far away from others.
kuna roho ambayo si ya uaminifu.
There's a spirit which is not of faithfulness.
Roho ambayo si ya uaminifu, sote tumejua dhambi haifai.
The spirit which is not of faithfulness. We all know it. The sin is not good.
Sasa hutafuatana na watu tu kila siku.
Now, you won't go along with people every day.
Wakati mwingine uko peke yako kabisa.
Sometimes you'll be completely alone.
Sasa mtu mwaminifu ana watu, hana watu, yeye hawezi kufanya ubaya.
Now, anyone who is faithful, he doesn't have any people. He cannot commit anything that's evil.
Anatafuta la Mungu ni lipi,
He'll look around to see which God's word is.
linalopendeza Mungu ni lipi, aende kwa hilo.
What is it that pleases God? He'll go by that one.
Kunanyesha, kuna jua, kuna shida, kuna matatizo, yeye anaendelea na uaminifu,
Whether it is raining, maybe it is hot sun, whatever there's a problem. If there are any complications, he'll continue with his faithfulness.
haondoki pale.
He doesn't leave the place.
Uaminifu ni kitu muhimu sana, kinakufanya ukubalike na watu.
Honesty is something very important indeed. It makes you to be accepted by people.
Uaminifu,
Honesty.
neno uaminifu.
The word honesty.
Mtu ambaye si mwaminifu hawezi kupata mazuri.
One who is not honest can never get any nice things.
Atayapata vipi na yeye si mwaminifu?
How will he get them? And he is not faithful.
Lakini ukipata roho ya uaminifu,
But if you get this spirit of honesty, you abide by it.
ukae kwa hayo, uenende hivyo, humdhulumu mtu.
You go that way. You don't oppress anyone. Oh no.
Unakula kile kilicho chako umepewa,
You eat the thing which is yours, you've been given.
si kile cha kufanya kunyemelea.
Not that one you stalk against or go towards, even if it is there.
Hata viko pale pale, lakini huendi hapo mpaka nipewe.
But you don't go there. I've got to be given.
Na hii ndio haki.
And this is what is right.
Uaminifu, roho ya uaminifu.
Faithfulness. This spirit of honesty, you are employed somewhere,
Umeandikwa kazi, tajiri amekuacha hapo ndani ya nyumba,
the employer has left you in the house.
bado wewe peke yako.
You have remained there alone.
Mmoja alikuwa akiachiwa watoto,
When you used to have children left for him,
uji umepikwa, maziwa yako pale.
The porridge is already made. The milk will be there.
Haya, ikifika saa ya mtoto kupewa chakula,
Okay. At the time to feed the child comes up,
yeye maziwa anakunywa yeye,
he'll drink all the milk, and he'll drink also the porridge.
uji anakunywa yeye. Akijua mama yuko karibu na kuja, anaweka weka chenga chenga za uji huko.
If you know the mother is just about to come, he puts some little bit of porridge on the lips.
Hujampa chakula huyo mtoto?
Haven't you given food to this kid?
Hata hivi nimetoka kumupa.
I've just given him.
Akiangaliwa kweli kunaonyesha
If she looks at the child, it looks like this one has eaten.
amekula huyu. Kumbe sio hivyo, yeye mwenyewe ndiye amekula.
And if that wasn't the case, he had eaten all the food.
Haya, niambieni, huo ni uaminifu?
Okay, tell me, is that honesty?
Si uaminifu.
It's not honesty at all.
Haya, utakaje mji huu?
Okay. How will you stay in this home?
Maana siku inakuja, siku inakuja, utakuja ushikwe kabisa.
Because a day is coming, a day is coming, you will be caught doing that thing.
Hata unamaliza hicho kikombe cha maziwa, mama anaingia.
Maybe you're finishing the cup of milk and the lady comes in.
Haya, unakula nini?
Okay, what are you eating?
Alikuwa amebakisha huyu
No, something has remained. He had spared it, but you haven't given it to him.
na hujampa. Kukosa uaminifu.
Lack of honesty.
Ukitaka kupata uzima utokao mbinguni,
If you want to get some good life that comes from heaven, yeah, you must be honest.
uaminifu. Neno uaminifu.
What is honesty?
Si unaona kila siku hii barabarani humu
You see, every day along the road here,
unaenda unafika mahala kuna kamsitu msitu,
you go get a place where there's a bit of some shrubs.
utaona mtu anatokea hapo na mtungi wake
You see somebody coming out with his
anasimamisha lori,
jerrycan, stopping a lorry. And he does that.
mwambia nile mambo yetu
He says, our affairs here.
haya.
Okay.
Huyo kondakta anateremka na dereva,
The conductor and the driver gets down.
wananyonya haya mafuta,
They suck off, siphon off all the fuel they have.
wanapewa kitu hao wanaenda.
He's given something. And they go.
Akirudi asema hiyo njia ina mzunguko hiyo, hii mafuta ingetosha hii, lakini tulikuta jamu tukaenda hivi ndio tukarudi hivi,
If he returns, he said that round is, that road is very. The fuel will be siphoned, but because of traffic jam, we went this way, very long way, and yet the way forward is just the same thing.
na njia ni hiyo hiyo moja. Mna vibanda humu njiani humu, si ya watu waaminifu.
And there are so many kiosks on the way here. Not for honest people.
Na kama yuko hapa anasema anatuharibia mpango wetu yule.
And if one is here, he said, oh, this man is spoiling our plans. Eh?
Mimi nafundisha neno uaminifu.
No, I'm teaching this word, honesty.
Tena ndio uzima huo.
And again, that's what life is all about.
Tena utapata madaraka hapa kwa uaminifu wako tu.
And then you get responsibilities there through your honesty.
Mimi nilifanya kazi kwa mbunge hapa Rabai,
I worked in an MP's house at Rabai.
ana mashamba makubwa,
He had very great farms.
nazi zimejaa, machungwa yamejaa, korosho zimejaa,
Coconuts were there. There's so many oranges too. The lots of the cashew nuts too.
na nashinda mimi tu huko shambani.
And I stayed in the farm alone there.
Wenzangu walikuwa wanashikitika,
My colleagues were very sad about that.
akasema wewe mjinga wewe, mali hizi zote hizi, na kuna watu wanazunguka wanataka kununua machungwa, wanataka kununua nazi za magendo.
They said, but you're a fool, man. All these the coconuts here. And there are people moving around, wanting to buy oranges, wanting to buy coconuts. Wrongly.
Mimi sikufanya hiyo.
I didn't do that.
Nikawaambia hawa wenzangu, mimi nilitafuta kazi na nikapata, nikaandikwa.
I told my colleagues, I looked for a job and I got it. I was employed.
Hata kama mshahara ni mdogo, nimeandikwa, tulipatana, nitakupa mshahara kiasi fulani.
Even if the salary is so small, I was employed and we agreed that I would receive a certain amount of money for my salary.
Habari ya kuiba sitafanya.
I won't steal anything at all.
Na wakati nazungumza hayo, sijaokoka, nimeandikwa juzi hapa.
And when I was saying that, I was not saved, I was just recently employed.
Sikuchukua muda nikaokoka.
I didn't take long, I was saved.
Sasa nafanya kazi jioni, narudi nyumbani, nabeba nazi nyingi tu napeleka.
Now I was working, but in the evening, I go back to my house. I carry very many coconuts. I heap them there.
Tajiri mwenyewe akaja akaniambia fanya hivi, nilikuwa kuna nyumba nimepewa nalala pale,
And the employer himself came and told me, now do this. Those are houses given for me to sleep in.
ukija na nazi hata kama ni 100 weka pale.
If you come with coconuts, even if there are 100 of them, just keep them there.
Ikiwa unaenda nyumbani, unaenda kwenu nyumbani, beba hata kama ni 200, pelekea watu wako nyumbani.
When you're going to your house, home, you're going to your home there. You carry them. Even if there are 200, take them to your people at home.
Unaona, kutokuiba kunafanya na ritimem,
You see, not stealing. It makes you inherit very many good things.
ni bebe vile anavyotaka.
I carry as much as I want.
Haya, uona unaiba sukari robo,
You're stealing a quarter kilo of sugar.
lengo tu uitwe mwizi.
And the idea is you be called a thief.
Uaminifu.
Faithfulness.
Amen.
Amen.
Neno uaminifu, uwekwe kwa kampuni kwa sababu wewe ni mwaminifu, tajiri ashangae.
The word is honesty. You may be in a company, but because you're so honest, the employer will be amazed.
Nimeandika watu wengi,
I've employed so many people,
lakini sijaona kazi iwe na maendeleo hivi.
but I've never seen any progressive work like this.
Kuna nini hapa?
What's happening here?
Ni huyu aliyemwandika ni mwaminifu.
Because this man who was employed here is honest.
Anatunza mali ya huyu tajiri.
He is taking care of the wealth of this employer.
Na tajiri akijua hilo, anakuweka karibu kabisa.
And if the employer knows that, he'll keep you very close to him.
Hata anakuambia mengine, anakuambia mengine.
He'll tell you so many other things here and so many other things this way, just because of your honesty.
Kwa sababu ya uaminifu. Kama hujapata duniani roho ya uaminifu, hata ukaokoka miaka 200,
If you don't have the spirit of honesty on this earth, even if you're saved for 200 years,
kitu Mungu anatafuta ni uaminifu.
the thing that God is looking for is honesty.
Miaka 55
555 years,
mama mwanzilishi anaongoza kanisa.
I found a mother was guiding the church.
Roho ya uaminifu hiyo ndio inafanya kazi hizo.
The spirit of honesty there is doing those works.
Roho ya uaminifu,
The spirit of honesty,
hata kama uko wapi, hata kama uko wapi, hii roho iliyo hapa ni ya nani?
wherever it may be, wherever it may be. Now, whose spirit do you have in here?
Iliyo hapa na inataka nini?
Which is here? And what does it want?
Na kazi zake ni zipi?
And what are his works?
Hiyo roho iliyo hapa kama si ya uaminifu,
That spirit that is inside here. If it's not of honesty, you can never succeed.
huwezi kufaulu. Utakuwa mtu wa matatizo.
You'll be a person with so many confusions.
Kuna wengine hata mwaka hajamaliza
And there are some, without even finishing or completing a year,
ameanza tayari kuiba.
he starts stealing.
Tajiri akijua, na matajiri wana akili kubwa sana.
If the employer knows, and the employers have some very great understanding indeed.
Mimi walinitega hapa Mombasa,
They put a snare against me in Mombasa.
nilikuwa nafanya kazi ya nyumbani, kama nafagia, mara napata shilingi 10, mara napata shilingi 5.
I was working as a maid in the house. When I was sweeping, sometimes I find 10 shillings there, other times I get 5 shillings there.
Kumbe wanaweka kama kusudi,
And they were putting this money so purposely, intentionally.
watakuja kuuliza siku moja.
They'll come and ask for this money one day.
Juzi nilipoteza shilingi 10 zangu,
I lost my 10 shillings the other day.
na hata jana sijui zinaenda wapi.
And even yesterday, I don't know where this money went to.
Kwanza akisema hivyo tu unashutuka bila kujua unashutuka.
So when he says that, you get scared before, without knowing.
Anajua amenijua huyu.
And he knows, okay, this man has known me. Yeah.
Walitega hiyo mitego.
They put those snares for me.
Siku moja wakaacha pesa, wakaenda Arusha, Wahindi hao.
One day they left some money. They went to Arusha, those Indians.
Nikaziona, nikazitoa pale, nikaziweka mahala pengine.
I saw the money. I removed the money from there and put it in another place.
Waliporudi nikamwambia, naona mliangusha pesa hapa kwa nyumba.
When they returned, I told, what? I think we dropped some money down here.
Niliziokota pale.
I picked that money there.
Ngapi?
How much?
Na sijua.
And he knew how much it was.
Nikamweleza.
I informed him.
Nashukuru sana. Haya, mbona nilipompa alichukua, hakusema chukua wewe.
Okay, thank you very much. Then why did he pick it up when I gave it to him? He didn't say take it.
Neno uaminifu.
And the word is honesty.
Wengi mna matatizo mahala ulipoandikwa, mahala unapofanyia biashara wewe mwenyewe,
Many have so many complications where you are employed, where you're doing your business.
uendelee kwa sababu gani?
Why don't you proceed and why don't you progress?
Roho ya uaminifu.
The spirit of honesty.
Roho ya uaminifu.
The spirit of honesty.
Hukuwa mwaminifu kwa mama na baba,
You are never honest to your father and mother.
hutakuwa mwaminifu kwa zaka kwa kanisa la Mungu au kumtolea Mungu shukurani.
You'll never be honest in tithe for the church of God, or maybe giving thanks to God.
Neno uaminifu.
The word is honesty.
Mtu mwaminifu.
Any honest man.
Hebu tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 41.
Let's read the book of Genesis. The book of Genesis, chapter 41.
Mwanzo 41.
Genesis chapter 41.
Niko kwa neno fupi tu, uaminifu.
I mean, a very brief word, honesty.
Hili linambeba mwanadamu mahala popote pale,
This carries every human being anywhere whatsoever, and he'll be accepted,
tena akubalike akiwa na roho ya uaminifu.
having this word of faithfulness.
Roho ya uaminifu.
The word of faithfulness.
37.
41 verse 37.
Uendelee.
And go on.
Tuko katika uaminifu.
When this word, faithfulness,
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watu wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
so the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, can we find such a man, such a one as this, a man in whom is the Spirit of God? Then Pharaoh said to Joseph, inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you.
Ikiwa na matatizo,
If there are any complications, There's poverty.
Kuna umasikini, huna amani, wewe ndivyo ulivyo.
You don't have peace. That's how you are, right?
Lakini ili utoke katika matatizo hayo,
But then, so to get out of such complications, the spirit of faithfulness.
roho ya uaminifu.
Now look, Joseph.
Angalia Yusufu hana cheo chochote,
He didn't have any rank at all.
eh?
Yep.
Ni mfanyikazi tu wa nyumbani,
He was just a laborer in the house.
hana madaraka yoyote.
He didn't have any responsibilities there.
Kazi yake ni kufagia nyumba na kufua, kuosha sufuria, ndio kazi alikuwa akifanya.
His work was to sweep the house and wash the clothes and wash the utensils as well. That's the work he used to do.
Sasa kukatokea tatizo pale, kama vile unavyoona tatizo wewe kwako.
Now a problem came up there. Just the way you see so many complications at your place.
Huyu mama anamtaka Yusufu.
This lady wanted Joseph.
Yusufu akawa mwaminifu,
Joseph became so honest.
akamwambia nyumba hii yote
He told her, in the whole of this house,
nimeonyeshwa nifagie kila kitu, lakini wewe sikupewa.
I've been shown to sweep everything, but I wasn't given you.
Yusuf akasimama na hilo.
Joseph stood by that one.
Mwisho mama huyu akashika Yusufu kwa nguvu.
Finally, that lady held Joseph by force now, but Joseph escaped.
Yusuf akatoroka. Wakasema bure.
Okay, they said, that's not.
Akapiga nduru,
She howled very loudly.
njoni muone huyu alikuwa ananitaka huyu, hata kanzu yake ndio hii, kinyume kabisa.
Come and see. This man wanted me. And here is his shirt. Contrary.
Hai, ana pesa zipi za kutafuta wakili?
Okay. Now, how much money did he have to look for an advocate?
Ni yeye tu Yusufu, atafanyaje?
It was just Joseph himself. What will he do?
Haya, akapelekwa jela,
Okay, he was put into jail.
fungwa kabisa.
He was jailed.
Lakini akiwa huko, kwa sababu kilichomfanya hata ingie jela ni uaminifu,
But while he was there, because whatever made him go in there is the honesty.
eh?
Yeah.
Basi akilala watu wanaota ndoto zao, wengine wanapiga piga nduru
Okay. If he sleeps, people are having their dreams. And some would howl
usiku, anaambia tulia tulia,
at night and tell them, just stay calm.
kuna nini?
What's wrong?
Ona hivi, nimeona hivi.
I'm seeing this and this and that.
Sababu yake unajua ni hivi, wewe nenda ukalale.
Now, this is the reason for that. Just go and sleep.
Anaenda kung'orota usingizi.
Then he goes to sleep very soundly.
Hivyo hivyo ripoti hii ikamfikia huyo mkubwa,
In the same way until this report went to the boss.
yeye naye akalala kama kawaida.
He also slept just as ordinary, as normal.
Haya, kufika usiku anaona ng'ombe zimetoka mtoni,
Okay, at night, he was seeing cattle coming out of the river.
zimenona hata ni zinatembea, zimetoka kunywa maji.
Very fat ones. They were walking from drinking water.
Nilipoenda hatua kidogo, akaona nyingine tena zinatoka hapo mtoni,
After a few steps, he saw another set coming from the river, 7 of them.
7, zimekonda hata siko namna hii,
Very lean, so emaciated.
lakini zinafuata zile za kunona.
But they are following the fat ones there.
Zikafika zikakuliwa zote,
They reached there. All the fat ones were swallowed.
tena bado zimekonda konda hivi.
And the animals were still weak.
Sasa ni nini hii?
Now what's all this?
Akaita watu wake, wakaja, akamweleza, wakajaribu, kikashindikana.
He called his people. They came. He informed them. They tried, but it wasn't possible.
Ndio akapata ripoti kuna Yusuf.
Then he got the report that Joseph was there.
Basi muiteni.
They'd call him.
Kaitwa, mkubwa anakuita kule.
He was called. Now the head of this country is calling you there.
Akatoka, akasimama kwa mkubwa.
He came out. He stood at the boss's place.
Yusufu, mimi nimeota hivi na nimeota hivi na nimeota hivi, nimeita watu wangu, haikuwezekana.
Joseph, I've dreamt this, and I've had this dream, and I've had this dream as well. I called my people, but it wasn't possible.
Ni nini hiyo?
What's that?
Mungu atakwambia.
He said, God will tell you.
Unaona, mtu mwaminifu anasema Mungu atakwambia.
You see, this is such an honest man. He said, God will tell you.
Amen.
Amen.
Ndio akamweleza ng'ombe 7 zilizonona ni miaka 7 ya chakula katika nchi hii.
Then he informed them. 7 very fat cattle. A 7 food of plenty of food in this country. 7 years of plenty of food in this country.
Haya, zile za kukonda kunakuja miaka 7 ya njaa ambayo haijaonekana duniani.
Okay, the lean ones, they'll come 7 years of famine, which has never been seen on this earth.
Usirudi huko.
No, don't go back there.
Hebu kaa hapa.
No, sit down here.
Akakaa.
He sat there.
Hebu leteni kiatu
Okay, bring a pair of shoes here.
na mlete vazi.
And bring a garment.
Kaletwa.
It was brought.
Na ule mkufu wa dhahabu na pete yenye muhuri.
And that golden chain. And a ring with a stamp on it.
Akaambiwa saa hii usirudi jela.
He was told this time, don't go back to the jail now.
Haya, mimi nimeokoka, bado na matatizo yale ya zamani.
But I'm saved. I still have the very old complications.
Kwani nimetoka huko mimi?
Surely have I come out of that place?
Aliyetoka jela hurushongo nyingine.
Anyone who comes from the jail must be having some other place.
Wewe ulikuwa na madeni, huwezi kabisa.
You have so many debts. You are unable completely.
Umekuja kwa Yesu, madeni ndiyo hayo.
You've come to Jesus, you still have debts. No.
Yusufu zile zote aliziacha huko.
Joseph, he left all those things there.
Aliziacha huko.
He left them there.
Akatokea mtu mwingine, hata vile amesimama ofisini, ambao Yusufu yule imekuweje, ambao ametoka kule gerezani.
Then somebody else came out that was standing in the office. I said, that was Joseph. How is it? Oh, he's come from jail, man.
Haya, wewe unaonekana bado ni yule wa zamani.
Okay, you still look like the old person.
Mtu akitoka gerezani, hata marafiki wenyewe wanamfurahia, wanakuja kushangilia pamoja,
Once one gets out of the jail, even the friends themselves will be pleased with him coming to cheer up together.
lakini madeni ni yale yale, matatizo ni yale yale, kukosa amani ni kule kule.
But the days are still the same. You still have the same complications. Lack of peace is the same.
Eh?
Yeah?
Umetoka jela kweli?
Have you come out of prison surely?
Ukitoka jela unakuwa kiumbe kipya,
If you come from the prison, you become a very new thing.
unakuwa mtu mwingine.
You become a different person.
Amen.
Amen.
Na ili mtu atoke jela,
And if you want to get out of the prison,
ulikuwa hutolei Mungu.
you are not giving out to God.
Haya, sasa umekuja kwa Mungu, bado hutoi, maana humwaminifu.
Okay, now you've come to God, but you still don't give out because you are not faithful.
Mtu aliye mwaminifu humtumikia Mungu, tena humpendeza Mungu.
Anyone who is faithful will serve God, and he pleases God as well.
Amen.
Amen.
Mtu mwaminifu, mtu mwaminifu, mali ya dunia hii ni yake.
Any honest person, any honest person, the wealth of this earth is his.
Yusufu akaambiwa na Farao, haya yote nimekupa wewe,
Joseph was told by Pharaoh, okay, I've given all these things to you.
mimi tu ndimi nitakuwa mkubwa kwako,
It's just me who will be greater than you.
lakini kuanzia hapo kwenda huko, ukitaka kuingia katika nchi ile
But from here going down there, if anyone wants to enter into that country, it's through Joseph.
ni Yusufu. Unataka kutoka, pitia ofisi ya Yusufu.
If you want to depart out of it, you must pass through the office of Joseph.
Mungu amefanya kazi.
God has already done the work.
Jameni, tulisumbuka wakati hatujaokoka.
Oh, my dear, we suffered at the time we were not yet saved.
Haya, sasa tumeokoka.
Okay, now we are saved.
Mbona usumbuke hivyo?
Why should you suffer like that anymore?
Umetoka gerezani kweli?
Have you surely come out of the prison?
Na ili utoke gerezani kuna kibali chake.
And for you to get out of the prison, you have his favor.
Mtu ambaye alikuwa mwaminifu, mwongofu mwaminifu,
One who was so faithful. A person who is very faithful.
eh?
Yeah.
Kama ni zaka yuko humo, kama ni shukurani yuko humo.
If it is tithe, he's there. If it's thanksgiving, he's there.
Kuna wahubiri hapo.
And the preacher's here.
Haya, mama mwanzilishi alifanya hiyo kazi yote,
Okay. The founder that did all that work, the followers and preachers, it was her who was feeding them.
washirika, wahubiri, ni yeye ndiye anawalisha. Mbona kusiinuke watu wa kufanya hivi?
Then why don't we have any people coming up to do that work?
Sema hata mimi nama, hata kama ni wawili nitawalisha,
You say, even if there are two of them, I'll feed them.
hata kama ni mmoja nitamlisha, nitapeleka huko sabuni ya kuoga.
Even if it's only one, I'll feed him. I'll take there my toilet soap.
Ndio kazi aliyofanya yeye.
And that's the work he did.
Akawa mwaminifu kwa hilo, akapewa dunia nzima.
And was so faithful in that, and was given the whole earth now.
Sasa amepewa.
He's been given.
Eh?
Yes.
Yusuf aliambiwa, haya sasa ni wewe,
Joseph was told, okay, now it's you.
huku ni wewe.
It's this way, it'll be you.
Haya, mama mwanzilishi Uganda yuko, Tanzania yuko, Kenya yuko, kutia amani watu, kutia furaha watu.
Okay, the founder mother. She's in Uganda. She's in Tanzania. She's in Kenya. Putting peace into people. Putting joy into people.
Maana kwa ajili ya roho ya uaminifu tutamwomba Mungu mchana wa leo.
Because of the honest spirit, we're going to pray to God this afternoon.
Mazuri si kwamba hayako.
Not that the nice things are not there.
Una biashara umeianza, uwe mwaminifu hapo hapo.
You have started a business. Be faithful there.
Wengine huchukua hizi tomato hizi ambayo hata mwenyewe unajua hii imetoboka toboka, inatoka maji, anaiweka chini, anachukua nzuri kama tatu hivi.
Some take these tomatoes. Now which? He knows that this one is rotten now. He puts it down there and takes about 3 other tomatoes.
Hizi ni freshi.
Now these ones are very fresh. Yeah.
Nimetoka saa hii hii Kongowea.
It's just from Kongowea right now.
Haya,
Okay.
mtu akienda fika nyumbani hata maji inadondoka.
If one gets home and the thing has water dripping out of it.
Jameni, unafikiri atasema na abarikiwe huyu?
Will you think this one will say, may that person be blessed?
Aseme oh, hata zinatoka maji, basi dada huyu na abarikiwe.
You say, okay, it is dripping. Then let this sister be blessed. Oh no.
Si angetupa basi, ananiwekea mimi jameni.
You'd better have thrown away. Why is she keeping it for me?
Sema chukua pesa zangu bure. Ndio maneno ya watu wanung'unika.
Then she's taken my money for nothing. That's why people are murmuring.
Tutafuteni roho ya uaminifu, roho ya uaminifu.
Let's look around to get the spirit of honesty. The spirit of honesty. A faithful person,
Mwaminifu hata akapita na wapi, akishakujua hili ni la Mungu, hata ukamfanyaje yuko hapo,
however way he passes by, once he knows this is of God, whatever you do to him, he'll remain there.
haondoki,
He won't depart from there.
haondoki, yuko pale pale.
He won't leave the place. He'll remain there.
Roho ya uaminifu.
The spirit of honesty.
Je,
Now then,
maishani mwako
in your life,
una roho ya uaminifu?
do you have the spirit of honesty?
Si kwa ajili ya kuogopa watu.
Not because of fearing people. Oh no.
Ukiwa peke yako, uko wapi, uko wapi, Umwaminifu au ukiwa kando unazungumza lingine.
When you are alone, wherever it may be, Are you faithful? Or maybe you're on another side. You're talking a different story there.
Huku ni kukosa roho ya uaminifu.
This is lack of spirit of honesty.
Tuwe waaminifu.
Himself there. We should be very honest.
Amen.
Amen.
Uwe mwaminifu.
Let's be honest.
Kuna watu dunia hii iko hivyo.
There are people on this earth who are like that.
Anakuja kale anafanya kushika kwa ghafla.
He comes very suddenly.
Oh, sorry, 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 sorry.
Oh, sorry, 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 sorry.
Kuna gari imesimama hapo.
There's a car that is parked there.
Na nilikuwa nimetuma nimechelewa.
And I was said, but I'm late.
Kama una 100,000 nipatie.
If you have 100,000 shillings, give it to me.
Inatakiwa kule sijui kuna hii na hii na hii.
It's what there for this and this and that work.
Sasa itakuwa huwezi, nakwambia gari iko pale.
Now, but how can you do it? I'm telling you that the car is not waiting for me.
Haya, mtu wa watu anabamanya bamanya haya.
Okay, this man pulls out some money.
Basi usalimie huko mama mwanzilishi na mtumishi.
Okay, pass my regards to found out other side.
Nitakufikishia salamu zako.
I'll take your greetings to them.
Kumbe anapita na huko, haya.
And he'll pass through that way and goes to another place.
Wako huko.
They're there.
Na ni hii roho ya kutokuwa mwaminifu.
Because of this spirit of lack of honesty.
Tuikatae, tuikatae, tuikatae Jumapili ya leo.
Let's refuse it and reject it this Sunday.
Anajua akisema yeye mwenyewe hatakubalika.
He knows if he says it just by himself, he won't accept it.
Sasa anaweka jina la mwingine hapo
So he puts some other person's name there.
ili kuwatia utumwani.
So they may put them into bondage.
Msikubali hayo maneno.
Don't accept those things.
Kama kuna mtu anakuambia hivyo, piga simu.
If there's anyone telling you such a thing, you make a call.
Saa hiyo hiyo anakuambia, mwambie ngoja kidogo, naona mboga zangu nataka kuchomeka.
At that time he's telling you, you tell him, wait a little bit. I think my relish is getting burnt there.
Umeona? Haya, yuko hapa anapiga simu, anasema nimpatie 200,000.
I make a call, say, I'm calling. This man says me that I should give him 200,000 shillings.
Ni nani?
Who is that?
Fulani.
It's so and so.
Na haya, mpe simu, mwambie simu hiyo uzungumze huko,
Okay, give him the phone. Tell him, this is the phone. Talk to that man there.
ukimaliza hayo ndio nikupatie.
Then after that, I'll give you the money.
Eh?
Okay.
Nani?
Who is that?
Ah, ni Manuel.
This is Manuel.
Oh, habari ya huko.
Oh, I see. Oh, yeah, yes, yes. Oh, praise the Lord. How are you?
Sema Bwana asifiwe, si habari.
Say praise the Lord, not how are you.
Maana Bwana asifiwe haitasema amesahau.
Well, the praise the Lord won't be said he had forgotten it.
Saa hiyo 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 pepo anaenda,
At that very same time, the devil departs from him.
anakuwa mtu mzuri.
He'll become a very good man.
Maana pepo akaenda silibasi.
Because when the devil goes away, that's all.
Pepo nyingine zinatolewa namna hiyo.
And some other devils are pulled out by that way.
Mmoja aliulizwa huko
One was asked out there about adultery.
habari ya uzinifu. Nikamwambia ukiulizwa mara nyingine mwambie haya nimesikia.
I told him, if you ask again, you tell that person I've heard, and then look for a preacher.
Alafu utafute mhubiri au utafute upige huko.
Or maybe you call here.
Sijui alijua akanyamaza.
I don't know whether he knew about that, then he kept quiet.
Kuna watu ambao wana mipango yao wenyewe.
And there are people now have their own plans there.
Lakini hayo yote watu wa Mungu inaletwa na roho hii kutokuwa mwaminifu.
But all those things, you people of God, they're brought by this lack of honesty.
Utaweza ukapona chochote leo hapa.
You can be healed right today.
Saa hii unaweza ukapona chochote tu.
You can be healed of anything at this time.
Wewe mwambie Mungu,
Just tell God,
kuna ndugu
there's a brother
alikuwa mwaminifu kwa kazi ya Mungu,
who was very honest to the work of God, for the work of God.
akatoa vile alivyoagizwa na Mungu.
He gave out what has been commanded to do by God.
Sasa alipotoa, kumbe amependeza Mungu jameni.
Now when he gave out, at that way he had pleased God, my dear.
Hakumaliza muda mrefu, Mungu akambariki.
He didn't finish a long time. God blessed him.
Akaja hapa Mombasa, akanunua gari yake safi.
He came to Mombasa. He bought a very clean car here. Yeah.
Kijana tu
Just a young man.
akanunua gari nzuri, lakini amemtumikia Mungu.
He bought a very good motor vehicle, but he had served God.
Sasa juzi mwenyewe yuko kwa barabara, peleka gari yake mwenyewe, kidogo gari nyingine imepita mbele
Now then, just recently, when he was along the road, driving his car himself, after another one side, another car overtook him. What?
na mmoja ametoka tayari.
And one had already come out.
Hii gari walikuwa na gari nyingine wao, huyu ndugu akatiwa hiyo gari nyingine, hii yake nayo kawa na watu wengine.
Those ones had another car. This brother was put into that other car, and his was taken by some other people.
Pingungi
He was handcuffed,
kawekwa huku nyuma, akakinyagwa kichwa asije akatoa nje kichwa.
was put in the boot, and somebody stepped on his head.
Tafanyaje hapa?
I said, now what shall I do?
Mahesabu hayaingii.
So he did a very quick arithmetic without getting any answer.
Sasa ile gari yake na mahala
Now his car had a place.
ikiwa huku finya hapo, saa nyingine naenda ikasimama yenyewe.
If he didn't press the place, sometimes it will stop on its own.
Sasa ikasimama yenyewe.
Now it stopped just by itself.
Wakijaribu hivyo uwezekani.
If they tried, it was possible, not possible.
Wakapigiana simu, Sasa gari imezima.
They made phone calls to each other. But this thing is off now.
Si wewe nimekwambia ukasema hukufunga.
But I told you, said you have died.
Wanamwambia huyu.
They were telling him.
Si wanageuka.
Then they changed the route.
Wanataka kurudi kwa hiyo gari.
They want to return to that car.
Ana pingu huyu.
He was handicapped, all right?
Akafungua mlango.
But he opened the door while he was shouting.
Na huko anapiga nduru. Wakamtupa nje.
They threw him out and they ran away. They ran away.
Tena kumbe hapa nawachwa.
And when he was left, his car was just there.
Gari yake iko hapa. Haikuguswa hata na kamsumari.
It wasn't touched even by a nail.
Ana gari yake iko hapa.
He still has his car and it's here.
Ela sasa kuna kitu alikuwa ameagizwa
But now, there's something has been asked to do, that he may do that thing.
afanye hicho kitu. Na akafanya, lakini alikuwa bado na mipango, anasema nataka nifanye zaidi ya hapo.
And he did it, but he still had plans saying, I'll do more than that.
Sasa wakati yuko pale akaambiwa, sauti ikaja,
At the time he was there, the voice came to him.
wewe si nilikwambia ufanye hivi, mbona hujapeleka?
But you, I told you to do this, didn't I? Why have you taken it there?
Akakubali hapo hapo.
He agreed, accepted that right there.
Hata mimi jana nikakalia hiyo gari kuhakikisha ni hiyo kweli.
In fact, I sat in that car yesterday to make sure that is the one.
Alikuwa mwaminifu, yale aliyoagizwa na Mungu
He was so faithful. Those things was commanded by God.
kufanya hivyo.
But doing that, God opened the door, he got a car.
Mungu akafungua mlango akapata gari. Kwa sababu hiyo hakuna kitu kilichoharibika hapa.
Now, just because of that, there was nothing that ever was ever spoiled there.
Kila kitu, gari iko vile vile.
Everything and the car was in the same normal state.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, ni asubuhi njema.
My brethren, it's a good morning, a very good morning.
Asubuhi ikiwa Yusufu alitoka kwenye matatizo,
If Joseph got out from complications, yeah, he got out.
akatoka. Na wewe unaona matatizo.
You have so many complications as well.
Kama leo utakubali, kama saa hii utakubali, atoa ya watu kwenye matatizo ni Mungu.
If you'll agree today, if you'll agree at this time, one who takes out people from complications is God.
Hata Yusufu alitolewa na Mungu, ukafanywa mpango na Mungu.
Joseph was taken out by God. And the plan was made by God.
Na leo Mungu amefanya mpango kwako,
And today God has made that plan to you.
anataka utoke gerezani, gereza la masikini.
He wants that you get out from the jail, the jail of poverty.
Huna amani, huna furaha.
You don't have any peace, don't have any joy.
Anataka kuweke nyumba yenye furaha, maisha yenye furaha.
He wants to put you in a house of joy, a life of joy.
Mungu anataka akupe asubuhi ya leo.
God wants to give you this morning.
Sasa tutaenda kwa maombi.
Now then, we're going to prayers.
Ukienda mbele za Mungu, Mungu ana haja na roho yako,
If you go before God, God needs your soul.
hana haja na akili zetu.
He doesn't need our understanding. Oh no.
Mungu ni roho, na yeye hutaka hiyo roho.
God is spirit. And He wants the spirit, the soul, that all of us will go into the spirit.
Sisi sote turudi rohoni, tumwambie Mungu, ni mimi yule ambaye nimefungwa, maana si mwaminifu, unifungue leo.
And we tell God, it's me who is now in prison because I'm not honest. Set me free today.
Hata nikitoka nyumba hii na kwenda kwangu, katika njia zangu, wewe umenihesabia haki.
And so when I get out of this building, I'm going to my place, in my ways, you better have counted me righteous.
Na Mungu atafanya.
And God will do that.
Mungu atafanya.
God will do it.
Hukuletwa bure ukae hapa.
God brought to stay here in vain. No.
Mungu amekuleta kusudi akutoe gerezani.
God has brought you so they may take you out of the prison.
Kutoka gerezani.
Getting out of prison.
Huna amani, huna furaha.
You don't have any peace, you don't have any joy.
Maana aliye gerezani hana amani.
Because one in jail doesn't have any peace.
Mahala pa kulala penyewe si pazuri.
The place where to sleep on is not good.
Amen.
Amen.
Hivyo Mungu yuko tayari ili twende tukaombe Mungu.
So God is ready for us to go to pray to God.
Hapo ulipojiweke tayari moyo wako.
Right where you are, put your hand heart ready.
Tutakapoenda mbele za Mungu, tutakapoenda mbele za Mungu, atakutoa gerezani.
So when we go before God, He'll take you out of prison.
Je, unakubali kutoka gerezani?
Do you agree to be taken out of prison?
Wanakwaya wako wapi?
Where the choir members?
Wanakwaya wazidi kututoa gerezani.
Choir members, they may continue taking us out of the jail.
Mungu ni wa ajabu ndugu zangu.
God is very wonderful, my dear brethren.
Tena Mungu ni mkuu.
And God is very great.
Tena ni Mungu wa amani.
And is a God of peace.
Tena ni Mungu wa furaha.
And is God of joy.
Anataka atutoe gerezani asubuhi ya leo.
He wants to take us out of jail this morning.
Wewe jiweke tayari.
Just put yourself ready.
Useme niko tayari mimi.
And you say, I'm ready here.
Nimekaa hali ya kufungwa siku nyingi.
I've been in jail for many days.
Nataka niwekwe huru leo.
I want to be set free today.
Na Mungu atakuweka huru.
And God will set you free.
Mungu atatuweka huru.
God will set you very free.
Kataa kabisa roho ya aibu.
Refuse that spirit of shame.
Roho ya aibu.
The spirit of shame.
Wengine wana aibu hata kwa kuomba.
Some are ashamed even in praying.
Haya, niseme Mungu nisamehe, mimi ni mwizi.
Okay, shall I say, God forgive me? I'm a thief.
Kama ni mwizi sana akubali ni mwizi.
If you're a thief, better agree that you're a thief.
Maana Yusuf alikubali yeye.
Because Joseph agreed.
Anakaa maisha duni kabisa.
He stayed in some useless life.
Kwa hivyo tunaenda kupata wimbo, halafu ndio twende tukamwombe Mungu nyimbo ya kutoka gerezani.
Therefore, we're going to get a song, and then we got to pray to God. The song of taking us out of prison.
Amen.
Amen.
Nasikia sauti ya Yesu.
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Ninaona maajabu Bwana akimulika.
Oh, nasikia sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo,
Nitakwenda bila kuchelewa. Ninaona maajabu Bwana akimulika.
Oh, nasikia sauti ya Yesu
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Ona maajabu Bwana akimulika.
Oh, nimulikiwe, nimulikiwe,
Naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Oh, nimulikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Mimi nasikia sauti ya Yesu
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Oh,
Naona maajabu Bwana akimulika.
Imba nasikia sauti ya Yesu
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Tuinamishe vichwa vyetu,
Let's now bow our heads.
tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Hakika Mungu ambaye ametukusanya asubuhi ya leo anataka utoke gerezani.
Surely, God was assembled us here this morning. Wants you to get out of prison.
Aliyemfanya Yusufu akatoka
The one who made Joseph to get out and gave him good things.
na akampa mema, Yesu ni yule jana na leo na hata milele.
Jesus the same yesterday and today and even forever.
Alifanya pale pa Yusufu, anataka afanye kwako sasa.
He did at the place of Joseph. He wants to do it to you now.
Hebu moyoni mwako kubali, umwambie Mungu, niumbie roho ya uaminifu kutoka asubuhi ya leo,
Now then, in your heart, agree. You tell God, create in me the spirit of honesty from this morning.
unitoe gerezani, uniumbie roho ya uaminifu, uniumbie roho ya uaminifu nipate kutoka gerezani katika haya matatizo.
Take me out of prison and create in me the spirit of honesty. Create the spirit of honesty in me, that I may be able to get out of prison in all these complications.
Ndugu zangu, kila mmoja hapo alipo ajiweke tayari kwenda kumwomba Mungu.
My brethren, every one of us, wherever he is, let him make himself ready. You're going to pray to God.
Baba Mungu, nakushukuru asubuhi ya leo umetuleta pamoja. Mungu Baba, unatupenda Bwana, ndiyo sababu umetuma ujumbe huu tukapate kuokolewa, tukapate kukombolewa na wewe Baba. Ninakushukuru hukusimamisha mtumishi wako katika mji huu bure. Ulitaka Bwana uwafungue watu wako. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru Baba kwa kutuleta pamoja asubuhi ya leo. Nina hakika uko tayari Bwana kuwatoa watu wako gerezani ya matatizo, ya umasikini, ya tabu, magonjwa kila aina. Sante Mungu Baba, wewe ni mwaminifu, wenda kutenda hivyo kwa watu wako. Ndugu zangu,
My brethren,
tunaenda kumwomba Mungu sasa.
we're going to pray to God now.
Ni wewe mwenyewe ufanye ombi la kusikiwa na Mungu,
It's for yourself to make this prayer be heard by God.
uwe na ombi la kunyenyekea kwa Mungu,
Have a humble prayer to God.
umwambie Mungu, nitakaa gerezani hata lini?
You tell God, for how long shall I remain in prison?
Nitakaa gerezani mpaka lini?
For how long shall I remain in prison?
Nimejua sina roho ya uaminifu.
I've known I don't have any honesty with me.
Ikiwa ulimtoa Yusufu gerezani, umwambie Bwana niokoe na mimi.
If you took Joseph out of prison, you tell him, Lord, save me too.
Hebu ndugu zangu, kila mmoja kwa kinywa chake, kila mmoja kwa kinywa chake, kila mmoja akaombe Mungu sasa.
Now then, my brethren, each one of us, by your own mouth, each one of us by your own mouth, let each one pray to God now.
Umwambie Mungu nitoe gerezani.
You tell God, tell me, get me out of the prison, so that everyone can Be able to pray.
Kila mmoja akaweze kuomba sasa. Umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu niponye, umwambie Mungu nifungue.
Tell God to save you. Tell him, heal me. Tell him, release me.
Nimekaa gerezani muda mrefu, niko kwa magonjwa, niko kwa masikini.
I've been in prison for a long time. I'm in diseases and poverty.
Umwambie Bwana niponye.
You tell the Lord to heal you.
Oh Baba, nakushukuru. Tumeinamisha vichwa vyetu hivyo,
We're still bowing our heads as we are.
tumeomba.
We have prayed.
Ikiwa umekubali,
If you have agreed,
ikiwa umekubali, Mungu wa mama mwanzilishi
if you have agreed, God of the founder mother
ndiye aliyefanya kazi
is the one who worked to Joseph there,
kwa Yusufu huko kukutoa gerezani.
taking you out of prison.
Ikiwa umekubali, ikiwa umekubali kutoka gerezani, una hakika umekubali moyoni mwako kwamba mimi sikuwa mwaminifu, lakini asubuhi ya leo ninakubali kuwa mwaminifu.
If you have agreed, if you have agreed to get out of that prison, you're sure that you have agreed in your heart that I wasn't faithful, but this morning I agreed with that honest.
Weka mikono pamoja.
Then put your hands together.
Yusufu aliambiwa lete mkono, akavishwa pete.
Joseph was told, bring your hand. He was dressed with a ring.
Utakapoweka mikono pamoja, kuna kitu unavishwa.
When you put your hands together, there's something you'll be dressed with.
Huwa na imani hiyo.
Have that faith.
Nitaomba Mungu wa mama mwanzilishi hakukuita bure, alikuita akijua matatizo ulionayo, anataka kuvishe vazi zuri.
I'll pray. The God of the founder mother didn't call you here for nothing. He called you while knowing the problems you have. He wants to dress you in a very good garment.
Baba Mungu, nakushukuru asubuhi ya leo umetupa neno hili masikioni mwetu, mioyoni mwetu, maana lengo lako ni kutuokoa, kutuponya. Bwana, tazama mikono iliyowekwa Bwana, ni ushirikiano, ni umoja Baba. Hivyo nakusihi kila udhaifu katika watu wako Bwana, kila udhaifu katika watu wako Bwana, kila tatizo katika watu wako Bwana, maumivu ya mwili kutoka kichwa mpaka miguu, popote pale palipo na matatizo, palipo na madeni, palipo na udhaifu wa kila aina, Bwana Yesu mwana wa Mungu, na hakika Bwana utazuru kila mmoja asubuhi ya leo. Wewe pepo wa magonjwa, wewe pepo wa magonjwa na uharibifu wa kila aina, naja kinyume chako kwa jina la Bwana Yesu. Utii na utoke, demon, toka jina la Yesu, toka, toka, toka. Umefanya kazi chafu muda mrefu mahala hapo, toka sasa. Ni wakati yule dada anavishwa pete, anavishwa vazi zuri kutoka kwa masikini, anavishwa pepo. Toka, toka demon, shetani wa magonjwa, pepo wa magonjwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, mashetani nyote wa magonjwa, kazi zako zikavunjike katika watu wa Mungu wapate kuwa huru. Toka, tokeni mashetani wa umasikini, wa madeni, udhaifu wa kila aina, uharibifu wa mawazo mazuri. Umeharibu Umetia mawazo mabaya, toka, toka, jina la Yesu. Tokeni kwa jina la Yesu. Toka, toka. Kazi zako mbovu kwa watu wa Mungu, tokeni kutoka sasa. Watu wa Mungu wapate kuwa huru. Baba, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi. Oh, jina lako liinuliwe. Oh, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu uliyekuweko na umungu sasa unatakuweko tena. Baba, nakushukuru maana waponya, maana wafungiwa, umewavisha watu wako vazi jema, maisha mazuri, umewavisha asubuhi ya leo. Mungu Baba ni asante, maana umewavisha watu wako asubuhi ya leo, umewavisha. Asante maana umetenda Bwana. Wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Nashukuru maana unavisha watu wako, nashukuru maana unawavisha watu wako Baba. Wakitoka mahala hapa watakuinua, watakusifu. Asante Mungu wa mama mwanzilishi, maana watenda, maana watimiza, maana waweka huru, maana wafungua mashikitiko na huzuni. Naamini umeponya watu wako Bwana. Mashikitiko na huzuni Baba, naamini ulimfariji Yusufu, naamini umefariji watu wako Baba. Oh, asante Mungu Baba, ninakushukuru, ninaamini umetenda kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, hallelujah.
Amen. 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 Asante.
Tunamsihi
We beseech
Pastor Sami afunge ibada.
Pastor Sami to close the service with prayer.
Oh, jina lako litukuzwe.
Ewe Baba Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako ninakushukuru kwa asubuhi njema hii ambayo umeona vyema kutukusanya mbele za mtumishi wako na umetutayarishia neno ambalo litaokoa maisha yetu. Sante Baba wa mbinguni kwa huruma zako kumsikia mwanzilishi wako kwa afanyaye maombi kwa ajili yetu kila siku, ili Baba uweze kunena nasi kupitia kwa mtumishi wako Baba. Nasema ni asante kwa huo ufunuo uliounena kwa sisi sote siku hii ya leo. Nashukuru maana umewapa watu wako kusikia. Ninaamini Baba wa mbinguni, kila aliyekubali Baba umemtoa jela tangu siku ya leo na kumuvisha roho ya uaminifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sante Baba kutenda, sante Baba kutimiza. Haya yote ni kwa sababu mama mwanzilishi yuko pamoja nasi na unamsikia daima Baba, na kusihi kwa jina la Bwana Yesu ukamjaze uzima tele, afya kamili, miaka mingi ya kuishi Baba, ili azidi kutuongoza na kutupeleka katika mema yako.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi, ufunuo, hekima na maarifa mjaze mtumishi wako Baba. Tutafaikaje bila ufunuo wako Mungu wa mwanzilishi?
Oh, hallelujah.
Nashukuru nikiwa na hakika hilo ombi mtumishi wako alilofanya limeingia katika roho za watu wako, limeingia katika mioyo ya watu wako, limeingia katika maisha ya watu wako, na mimi naamini umewaponya Baba na kuwaweka huru na kuwatoa jela, kila namna ya jela Baba umeivunja leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Sante Baba kwa huruma zako. Nashukuru maana umetenda na kutimiza. Naomba utufumue kwa amani, utupeleke majumbani kwetu kwa amani, utujalie Mungu wa mwanzilishi kuishi katika uaminifu huu uliotuumbia siku ya leo Baba. Naomba ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Hey.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah. Asante Mungu mwanzilishi Baba.
Sasa tunafunga ibada yetu, tumefunga ibada yetu.
Now we have closed our service.
Sasa imebakia kumtolea Mungu matoleo
Now, what's remaining is to give offerings to God, showing that we got out of prison today.
ya kuonyesha umetoka gerezani. Karibu mama.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen,
Amen.
Amen.
amen,
Amen.
Amen.
amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Oh, mahali tumefika, tumeuona wema wako, ndio maana tunaimba wewe ni Ebeneza.
Tumeuona wema wako, ndio maana tunasifu wewe ni Ebeneza. Oh, mahali tumefika, tumeona baraka zako, ndio maana tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Sisi mahali tumefika, tumeuona mkono wako, ndio maana tunaimba wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni
Oimba wewe, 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 imba wewe, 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 wewe.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa.
Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu.
Halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa.
Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Ili uweze kutenda haki, ya kupasa uwe nao uaminifu.